Bila shaka imekuwa Pasaka tofauti kwa waumini wa dini ya Kikristo katika kaunti tano zilizofungwa huku makanisa mengi yakisalia kufungwa. Ibada ya Ijumaa Njema imekuwa yenye upweke kwa wengi, japo baadhi wamebuni mikakati ya kutimiza ari yao ya siku hii. Gatete Njoroge anaarifu.
Mapitoni mwako nimeanza Bwana.
Juliana Mokonyo akiimba nyimbo za sifa katikati mwa jiji la Nairobi. Mokonyo ambaye ni muumini wa kanisa Katoliki la Our Lady of Guadalupe eneo la Adams Arcade yuko safarini kuelekea nje ya kanisa lake. Hii ikiwa ni siku ya Ijumaa Njema, Juliana anashiriki ibada ya kipekee.
A death after the same time.
Kwa zaidi ya saa 3 tunamfuata huku akisimama mara 14 kuomba kama ilivyo ada ya Wakristo wa Katoliki siku hii. Tamati ya safari hii ya zaidi ya kilomita 8 ikikamilika mita chache kutoka kwa kanisa analoshiriki.
Mungu amenizungumzia na akaniambia, amka, enda njia ya msalaba na Yesu atatenda, atatendea nchi yetu. Na hata saa hii, huu ni wakati wa Easter.
Mokonyo mwenye umri wa miaka 58 anatueleza kuwa moyo wake sasa umetulia, kwani hakutaka iwe kama mwaka jana alipokosa kushiriki njia ya msalaba kutokana na korona.
Nimetimiza na nimefurahia kushiriki njia ya msalaba, hata kama niko peke yangu, niko na imani ya kwamba Mungu atasikia maombi yangu. Kwa wale wana nguvu ya kuweza kuomba nyumbani, waombe.
Hali ilikuwa sawia kwa waumini wengine wanaoishi katika kaunti 5 ambako makanisa yalisalia kufungwa. Katika kanisa la Holy Family Basilica, waumini walifika kanisani na kufanya ibada nje ya lango la kanisa, wengine wakisubiri ibada ya mtandao. Kanisa la All Saints Cathedral, ibada iliandaliwa kwenye mitandao, lango la kanisa likifungwa.
Hapa ni nyumba ya Mungu. Nikisimama pale kwa mlango ni kama niko ndani. Hivyo nikifika pale mimi nimefika ndani.
Katika kaunti za Nakuru na Kajiado, waumini walilazimika kufanya maombi ya kibinafsi kwani makanisa yalisalia kufungwa. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya katika kaunti nyingine 42 waliendelea na ibada kama kawaida. Katika kaunti za Kisumu, Kirinyaga, Nyeri, Kakamega na Narok, Wakristo walifika makanisani kwa ibada ya Ijumaa Njema, huku baadhi wakishiriki njia ya msalaba. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.